Hadithi inaanza na Lisa, msichana yatima ambaye maisha yake yamejaa majonzi makubwa tangu utotoni. Alipokuwa mdogo, moto mkubwa ulilipuka kwenye kituo cha watoto yatima alichokuwa anaishi. Akiwa amenaswa katikati ya miali ya moto, aliishia kupata majeraha mabaya sana ya kuungua usoni mwake. Tangu siku hiyo, Lisa amekuwa akificha muonekano wake nyuma ya wigi la ajabu ambalo limekuwa likivutia macho na minong'ono ya kila mtu anayemzunguka. Kwa miaka 10 hajawahi kuthubutu kujiangalia kwenye kioo kwa sababu anashtushwa na sura yake mwenyewe, huku akibeba jina la kashfa ambalo kila mtu alimbatiza. Na kibaya zaidi, hakuna mtu aliyewahi kugundua ni nani alianzisha moto huo. Sasa anajaribu kuishi maisha ya kawaida akielekea kwenye shule mpya. Wigi lake ni la ajabu na liko wazi sana na linakuwa shabaha ya kila mtu. Wanafunzi wanamnong'ona na wengine wanamcheka hadi pale macho yake yanapoangukia kwa msichana mmoja. Huyu ni Sohee, ni mrembo wa kupendeza sana, anayevunua na kusifiwa na kila mtu, anaongoza darasani na ana uwepo wa kifalme unaovutia usikivu wa kila mtu. Siku zote analindwa na wavulana wawili watanashati ambao wako tayari kuhatarisha maisha yao kwa ajili yake, na wote wawili wamezama kwenye ulimwengu wa mapenzi kwake. Sohee alikulia kwenye ukwasi na utajiri mkubwa, huku wazazi wake wakiheshimiwa sana hadharani, hata wakawahi kushinda tuzo kama familia bora na ya mfano ya mwaka. Lakini nyuma ya taswira hiyo isiyo na dosari, familia ya Sohee inaficha siri nzito na ya giza ambayo kama itafichuka, itavunja na kuharibu kila kitu. Lisa akiwa amejawa na uchungu mkubwa moyoni, anaamua kumkabili. Alasiri moja, ananyakua kalamu ambayo Sohee alikuwa ameitumia kubana nywele zake na kumuuliza huku akitetemeka kuwa unanikumbuka? Sohee anamkodolea macho bila kuelewa, akiwa amechanganyikiwa na kumjibu kuwa simfahamu wewe ni nani. Wakati huo unamvunja Lisa vipande vipande, wigi lake linateleza kidogo na kuonyesha kwa uchache kile kilichofichika chini yake. Wasichana wengine wanaona jambo hilo na wanaanguka kwenye kicheko cha kikatili, wakimfukuza na kumuita mwenye nywele za ajabu, hata wakisema ananuka vibaya. Akiwa amedhalilishwa na kuvunjika moyo, Lisa anakimbilia nyumbani huku akimwaga machozi. Usiku huo kwenye kituo cha watoto yatima, analalamika kuhusu gharama kubwa na zinazoumiza za kusoma shule. Dada zake ambao nao hawana uwezo wowote hawawezi kufanya kitu cha kumsaidia. Lisa anajiona amebanwa na maisha yenyewe. Siku iliyofuata, kukata tamaa kuna msukuma kwenda kumwomba Sohee pesa, lakini Sohee akiwa amezama kwenye ulimwengu wake uliokamilika, anampuuza kana kwamba hayuko kabisa hapo. Hapo ndipo Yong, mmoja wa walinzi waaminifu wa Sohee, anasogea mbele na bila kusita anatoa rundo la pesa taslim, anazisukuma kwenye mikono ya Lisa na kumwonya kwa ubaridi kwamba asijaribu kamwe kumsogelea Sohee tena. Kundi la watu linazuia pumzi likisubiri kuona Lisa akiporomoka kwa aibu, lakini harudi nyuma. Badala yake anarusha ngumi nzito ya uso moja kwa moja kwa Yong na kumwangusha chini mbele ya kila mtu. Kisha anamfanyia fujo na kumtupia zile pesa zake na kupiga hatua kuelekea kwa Sohee, akisimama kidete mbele ya kundi la watu waliopigwa na butwa, huku Lisa akidai kujua kama wanamchukulia yeye kama ombaomba. Baadaye, wakati akitembea shuleni, yule mvulana anatokea ghafla. Mwanzoni alidhani anakuja kumfanyia ukatili tena, lakini badala yake anamwambia kwamba amekuwa jasiri sana. Badala ya kugeuka kuwa ugomvi mwingine, kitu tofauti kinatokea. Hisia za ghafla za kumvunua zinalea na kukua ndani ya mwanaume huyo. Hata hivyo, Lisa bado anaendelea kuweka siri yake bila kufunua kamwe kwamba amejificha chini ya wigi. Sohee akiwa amevurugwa na hasira za Lisa hawezi kuelewa ni kwa nini msichana huyo anamchukia kiasi hiki. Siku chache baadaye, kwenye uchochoro tulivu usio na mtu yoyote karibu, anaamua kufunua siri yake ya ndani kabisa. Mikono yake inatetemeka wakati akivua wigi lake taratibu, akionyesha ngozi iliyoungua na makovu ambayo yamekuwa yakitesa maisha yake. Sohee anashtuka kwa hofu, akiwa haamini kile anachokiona. Sauti ya Lisa inatetemeka, lakini maneno yake yana makali kama kisu. Anamwambia kuwa hiki ndicho ulichokiacha nyuma kwenye moto. Miaka mingi iliyopita hawakuwa watu baki, walikuwa marafiki wa utotoni, wasichana waliokuwa hawatengani, waliokuwa wanaishi kwenye kituo kimoja cha watoto yatima. Lakini kila kitu kilibadilika usiku ule wa moto. Lisa alikuwa amenaswa kwenye miali ya moto akipiga kelele kuomba msaada. Wakati Lisa akiwa bado anapambana kupona, Sohee alichukuliwa na familia ya kitajiri na kumwacha Lisa akiwa ametelekezwa kabisa kwa sababu ya muonekano wake ulioharibika. Lisa ana uhakika kabisa kwamba Sohee anahusika na moto ule na kwamba ndiye aliyeweka cheche iliyoharibu maisha yake. Alifanyiwa ukatili, akachekwa, akaitwa mnyama na kupigwa hadi akawa hawezi hata kupumua vizuri. Na sasa akiwa amesimama uso kwa uso na Sohee, anaweka ahadi kwamba atawaambia ulimwengu kuwa msichana huyu kamili anayevunuliwa na kila mtu, uhalisia wake ni mtu mwovu sana.
Kwenye paa la shule, anaanza kupanga njama za kulipa kisasi dhidi ya mpinzani wake, wakati ghafla kundi la wasichana wanamcheka na kumuuliza kama nywele zake ni za kweli. Bila kusita, anawashambulia kwa kipigo kikali na kuwaacha wakitetemeka. Lakini wasichana hao walioshindwa wanaita msaada wa wahuni waliokodiwa. Usiku huo, wakati Lisa akitembea kurudi nyumbani, anazingirwa. Wanamshikilia ukutani na kumpiga makofi ya uso. Na mvulana mmoja mkatili mwenye roho mbaya kuliko hata joka mwenyewe anampiga teke na kumwangusha chini. Wakati Lisa akiwa karibu kupondwa kabisa, Yong anatokea ghafla, anakabiliana na genge hilo kwa ustadi mkubwa na wa hatari, na mbinu zake za mapigano zinabadili mwelekeo wa mambo. Lisa anaangalia kwa mshangao mkubwa jinsi mwokozi wake anavyosimama kidete. Kwa mara ya kwanza maishani mwake, moyo wake unadunda kwa hisia tofauti na chuki. Hawezi kuacha kumfikiria baada ya hapo, na hata anathubutu kuvuta picha ya mapenzi. Usiku mmoja, anaamua kumpa Yong mkufu wenye kishikizo kama ishara ya hisia zake zilizofichika. Lakini muda mfupi baadaye, Yong anatoa siri inayomvunja moyo. Msichana anayempenda ni Sohe. Akiwa amejawa na hasira, anatembea moja kwa moja hadi kwa Sohe na kumwambia kwamba wavulana wanaomzunguka kila wakati si lolote bali ni wanafiki tu. Akiwa na azma ya kutimiza azimio lake la kisasi, anajipenyeza na kuingia ndani ya nyumba ya Yong bila kujua kwamba Sohe alikuwa amemfuata kwa siri, akitaka kujua nini anachopanga kukifanya. Akiwa ndani, Lisa anakumbana na maandalizi ya kimahaba yaliyopangwa kwa umakini mkubwa, kukiwa na maua na maputo na kila kitu kikiwa kimeandaliwa kwa ajili ya Yong kumfanyia Sohe tamko la mapenzi. Yong anapoona hasira za Lisa, anamuuliza waziwazi kama ana hisia za kimapenzi kwa rafiki yake. Lisa anamjibu kwa ubaridi na ukali kwamba Sohe hajawahi kumpenda hata kidogo na kwamba hajali kabisa mambo yake. Hasira zake zililipuka baada ya kusikia maneno hayo, na hapo hapo akaona mkufu aliyekuwa nao Lisa ambao ulikuwa ni mali ya Sohe. Akiwa na uhakika kwamba ameuiba, alitaka mkabidhi mkufu huo. Lisa anateleza na wigi lake linaanguka chini, na hapo Yong anaona sura yake halisi. Mshtuko wake unageuka kuwa kicheko cha kikatili, huku akimkejeli na kumuita mnyama mla watu. Lisa anashika kisu na katika wakati huo wa kukata tamaa anajaribu kujiumiza mwenyewe. Yong anamzuia kabla hajaleta madhara, lakini uharibifu ulikuwa umeshafanyika tayari. Kivuli cha maisha yake ya nyuma kinarudi kwa kishindo kikubwa na kwa sauti kubwa kuliko wakati mwingine wowote. Sohe ambaye alikuwa amemfuata kwa siri anavamia chumba hicho na kushuhudia fujo hizo. Lisa akitetemeka kwa hasira kali, anamfokea na kumlaumu kwa kila kitu: moto ule, makovu yake na maisha yake yaliyoharibika. Kisha unakuja wakati wa hatari zaidi. Lisa anasogea mbele kwa kasi akiwa na kisu mkononi mwake, akilenga moja kwa moja kwenye moyo wa Sohe. Katika sekunde ya mwisho, Yong anajirusha mbele yake, kisu kinachoma mgongoni mwake na damu inaanza kuporomoka nje wakati anaanguka chini, huku pumzi ya maisha ikimtoka taratibu. Sohe akiwa ameloa damu yake, anakimbilia nyumbani kwa mshtuko mkubwa, akimfokea mama yake kwamba Yong amefia kwenye mikono yake. Mama yake akiwa na utulivu wa kutofurahisha, anadhania kuwa binti yake ndiye aliyemuua. Sohe anaeleza kuwa aliacha simu yake pamoja na kazi za shule nyumbani kwa Yong, ushahidi ambao unaweza kumuhusisha na mauaji hayo. Mama yake akiwa ametulia kwa namna ya kutisha, anampa dawa ya kumpunguzia makali ya mshtuko. Siku iliyofuata, Sohe anapozinduka, anakuta vile vitu vyake alivyoviacha kule nyumbani vimesharudishwa, kana kwamba hakuna kitu chochote kilichowahi kutokea. Baadaye anakuja kufahamu kuwa nyumba ya Yong imeungua yote na wazazi wake wamepoteza maisha kwenye moto huo. Na hapo ndipo anapotambua kuwa mama yake mzazi huenda aliharibu ushahidi wote katikati ya usiku. Wazazi wale kamili aliyokuwa na waamini hapo awali, kumbe sio waokozi wake, bali ni wanyama wenye roho mbaya. Wakati huo huo, Lisa anatembelea mabaki ya nyumba hiyo iliyoungua. Upelelezi mmoja anamuona na kuanza kumtilia shaka kutokana na tabia yake ya woga na taharuki. Anatoa amri ya kufanya uchunguzi dhidi yake na kila mtu aliyekuwa na uhusiano na Yong. Katika wakati huo huo, Sohe anasongwa na msongo mkubwa wa mawazo na wasiwasi. Baba yake anajaribu kumfariji na kumwahidi kuwa muda unaponya majeraha yote. Lakini polisi wanapowasili nyumbani kwao, baba yake anamwamuru abaki ndani ya gari. Akiwa hapo, anakuta ule mkufu wa bata mweupe ambao Yong aliwahi kuuthamini ukiwa mikononi mwa baba yake. Hasira zake zililipuka baada ya kusikia maneno hayo, na hapo hapo akaona mkufu aliyokuwa nao Lisa ambao ulikuwa ni mali ya Sohe. Akiwa na uhakika kwamba ameuiba, alitaka amkabidhi mkufu huo. Polisi wanamwambia akae kwenye meza na mahojiano dhidi ya wazazi wake yanaanza.
Polisi wanamhoji Sohee kuhusu vifo hivyo na anadanganya kwa kudai kuwa alikuwa nyumbani usiku ule wa kifo cha Yong. Wazazi wake wanatabasamu kwa kiburi, wakiunga mkono hadithi yake. Lakini wakati huo huo, polisi wanapoondoka, tabia ya baba yake inabadilika. Ananong'ona akisema, "Madam nipo hapa, hakuna kitu kitakachokudhuru." Lakini macho yake yalikuwa ya ubaridi na sauti yake ilikuwa ya kutisha. Usiku huo, anasikia sauti za ajabu ndani ya nyumba na anapokimbia ili kutoroka, anakuta wazazi wake wameziba mlango, wakitabasamu kwa namna ya kutisha. Tangu usiku huo wa kutisha, Sohee anatambua kuwa wazazi wake sio malaika wasio na dosari ambao ulimwengu unawaabudu. Kisha anagundua kuwa wazazi wake walikuwa wanaficha chumba cha siri ndani ya nyumba hiyo. Akiwa na azma ya kufunua ukweli, anaomba msaada kutoka kwa mlinzi wake Yu, ambaye anakubali kusimama na kulinda nje ya nyumba wakati yeye akitafuta kwenye kila kona. Hatimaye anapopata funguo, anaelekea moja kwa moja kwenye kile chumba kilichokatazwa. Kumbukumbu zinarudi kwa kasi. Alipokuwa mtoto, aliwahi kujaribu kuingia ndani, lakini baba yake alimzuia kwa mtazamo wa kikatili na wa kifo, akimwonya asithubutu kamwe kusogelea mlango huo tena. Sasa anajaribu funguo hizo moja baada ya nyingine, lakini hakuna hata mmoja ulioweza kufungua. Na hapo ndipo anapogundua sehemu mbaya zaidi, kwamba wazazi wake walikuwa tayari wapo njiani kurudi nyumbani. Akifikiri kwa haraka, anashika ngazi na kukimbilia ghorofa ya pili ili kulazimisha kuingia ndani kupitia dirishani. Yu akihangaika kutafuta namna ya kumpa muda zaidi, anamvuruga baba yake nje kwa kucheza michezo ya ajabu ya TikTok. Baba huyo akiwa amechanganyikiwa na kuvurugika, anaangalia wakati binti yake akijipenyeza ndani ya kile chumba cha siri, na ghafla macho ya Sohee yanaangukia kwenye picha iliyokuwa juu ya meza. Kwenye picha hiyo anaona familia yake ya zamani kabisa kabla ya kuchukuliwa na kulelewa, na akiwa amesimama karibu nao yupo kijana mwingine, kaka yake, ambaye hakuwahi kujua kama yupo duniani. Akili yake inaanza kuzunguka kwa kasi. Alikuwa nani mwanamume huyu? Nini kilichompata? Kabla hajakamilisha mawazo yake, anasikia wazi wazazi wake wakiingia ndani ya nyumba. Wanatembea kwa mashaka makubwa, wakihisi ukimya uliopo. Baba yake anapanda ngazi kuelekea kwenye kile chumba kilichofungwa akiwa na ufunguo mkononi. Katika sekunde ya mwisho, Sohee anatoka bafuni akiwa amejifunga taulo, akijifanya kama ndiyo kwanza amemaliza kuoga. Lakini mama yake hadanganyiki kirahisi. Baadaye, Sohee anathubutu kumkabili mama yake. Anamuuliza, "Kwa nini mlinichukua na kunilea?" Mchezo wa kuwa mama kamili unaanza kusambaratika, na Sohee anajua kuwa anakaribia kuufikia ukweli. Akitafuta majibu zaidi, anatembelea bibi yake ambaye anaishi kwenye jumba kubwa sana la kifahari. Wakati Sohee anamwonyesha ile picha na kumuuliza kuhusu yule kijana wa fumbo, utulivu wa bibi huyo unasambaratika. Anafoka kwa hasira, akipiga kelele kwamba damu ya Sohee ina laana na kwamba hatawahi kuwa sehemu ya familia hiyo kamili. Katika hali hiyo ya hasira, anatupa chombo cha maua chini na vipande vyake vinamkata Sohee mguuni. Yiyue akiwa mwaminifu kama siku zote, mbeba mgongoni mwake, macho yake yakiwa yamejaa upendo wa kimya kimya. Kwa mara ya kwanza, Sohee anahisi joto la mtu anayemjali kwa dhati kabisa, sio kwa sababu ya nguvu au muonekano, bali kwa sababu ya jinsi yeye alivyo. Lakini hatari inaendelea kusogea karibu zaidi. Wanaporudi nyumbani, wazazi wake wanapekua vitu vyake binafsi, wakisoma kitabu chake cha siri cha kumbukumbu ambapo amekiri chuki yake kubwa dhidi yao. Wakati huo huo, polisi wanaanza kumtilia shaka Sohee kwamba anahusika na uhalifu huo uliotokea. Akiwa amebanwa, anamwambia Yue ukweli wa jambo hilo kwa siri. Anamnong'oneza kuwa Lisa ndiye aliyemuua Yong bila kukusudia. Yue akiwa ameshtuka lakini bado ni mwaminifu, anaahidi kulinda siri hiyo. Kisha Sohee anapokea ujumbe wa fumbo kutoka kwa namba isiyojulikana. Ujumbe huo unamtaka wakutane kwenye lango la kuingilia shuleni. Anakimbilia huko kwa kasi akiwa na uhakika kabisa kwamba ni Lisa, lakini anapowasili hakuna mtu yeyote anayemsubiri. Ng'ambo ya barabara anaona kwa uchache kivuli cha mtu anayemfahamu vizuri, umbo la Lisa likimlenga moja kwa moja yeye. Katika sekunde ya mwisho, Yeyue anajirusha mbele, anamsukuma na kumwepusha njiani na kuishia kugongwa yeye mwenyewe. Mwili wake unaanguka na kugonga chini kwa nguvu sana. Sohee anapiga kelele kwa hofu kubwa, akimshikilia kwa shida sana. Je, Inaweza ikawa ni ajali ya kawaida au lilikuwa ni jambo lililopangwa kwa makusudi. Muda mfupi baadaye, mashaka yanaangukia kwa baba yake ambaye anagundulika kuwa alikodi lori jeusi linalofanana kabisa na lile lililotumika kwenye tukio hilo. Anadai kuwa lori hilo liliibwa kabla hata hajalifungua na kuliendesha, lakini Sohee haamini tena visingizio vyake. Baba yake anapanga njama za kumuua. Wakati anamkabili na kumhoji, hasira za mwanamume huyo zinalipuka kwa kishindo. Anavamia chumba chake, anavunja na kuharibu vitu vyake, akitaka kujua ni wapi alipoficha ile picha kutoka kwenye kile chumba cha siri kilichokatazwa. Anamuita kuwa ndiye binti mbaya na wahovyo zaidi kuwahi kuwa naye, asiyestahili hata kubeba jina la familia yao. Kisha Sohee anatishia kwenda kutoa taarifa polisi, na jibu la baba yake linashtusha. Anamwambia kuwa ukifanya hivyo nitakuua mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Katika kukabiliana na hali hiyo, Sohee anawasiliana na afisa mmoja wa polisi na kuuliza kuhusu yule kijana aliyeko kwenye picha. Ukweli unaofichuka ni wa kusikitisha na kuharibu akili. Kijana yule alikuwa ni mtoto wao wa kuzaa wa wazazi wake. Miaka mingi iliyopita alipoteza maisha kwenye moto wa fumo uliotokea. Vipande vyote vya fumbo hili vinaanza kukaa sawa na kuleta picha kamili sasa. Sohee hakuchukuliwa na kulelewa kwa sababu ya upendo, bali aliletwa ili kuchukua nafasi ya mtoto wa kiume waliyempoteza kwa lengo la kuendelea kulinda na kudumisha taswira ile kamilifu ya familia isiyo na dosari mbele ya jamii. Kule nyumbani, wazazi wake wanamfungia ndani wakiwa na azma ya kuendelea kumthibiti na kumtawala, huku wakifuatilia kila hatua anayopiga. Akiwa jikoni, anaona kopo la siagi ya karanga katikati ya bidhaa za chakula zilizonunuliwa. Damu yake inaganda kwa hofu kuu. Ana aleji ya hatari na ya kifo dhidi ya siagi ya karanga, na wazazi wake wanajua vizuri jambo hilo. Hawamlindi, wanajaribu kumwekea sumu ili kumuua. Usiku huo, mama yake anaingia chumbani akiwa na bakuli la supu, akimsisitiza anywe chakula hicho. Sohee anatetemeka akihisi kuwa supu hiyo imechanganywa na siagi ya karanga. Mama yake anaendelea kushikilia msimamo wake na kumwambia onja hata kijiko kimoja tu. Sohee anakipiga teke na kukipiga chini kile kijiko na kukimbia nje ya nyumba hiyo, huku mvua kubwa ikiporomoka, lakini hatari kubwa imejificha kwenye vivuli vya giza nje. Umbo la mtu mweusi linapita karibu yake kwa kasi na anapiga kelele ya hofu. Akikimbia bila kuona mbele vizuri, anajikwaa na kuangukia barabarani na kuishia kugongwa na gari lililokuwa linatembea kwa kasi kubwa sana. Kule hospitalini, akiwa anapambana kati ya uhai na kifo, anaanza kuona maono ya uongo ya mama yake akiwa amesimama juu yake, macho yake yakiwa mekundu kama damu. Lakini pale anapozinduka kwa mshtuko huku akitweta, anakuta ni Yiyu aliye karibu na kitanda chake, akiwaita madaktari kwa sauti ya kukata tamaa, akiwa bado anatetemeka, anamnong'oneza kuwa wanajaribu kuniua. Afisa mmoja wa polisi anasogea karibu yake, lakini kabla hajasema neno lolote, anazimia na kuingia kwenye ndoto ya kutisha. Kwenye ndoto hiyo, Lisa anatokea, anavua wigi lake kwa nguvu na miali ya moto inalipuka na kuwazingira pande zote. Moto huo unateketeza kila kitu, huku Lisa akipiga kelele kwamba wao wameunganishwa na hatima yao ni moja. Maono hayo ni ya kutisha mno, na Sohee anapozinduka, anapokea taarifa zinazoleta ubaridi wa hofu. Ile ajali haikuwa ya ghafla au ya kubahatisha tu. Kamera za usalama za barabarani zinafichua kuwa alisukumwa kwa makusudi kabisa kuelekea barabarani ili agongwe. Mtuhumiwa mkuu wa jambo hilo ni baba yake mzazi. Polisi wanavamia nyumba yao kwa kishindo na kumkamata mwanaume huyo kwa makosa ya utekaji nyara, uchomaji moto na jaribio la mauaji. Lakini hata wakati akiwa anahojiwa na polisi, hatari nyingine inasogea karibu zaidi. Sohee anasikia sauti ya vioo vikivunjika chumbani kwake. Kivuli cha mtu aliyebeba kisu kinaanza kumvizia na kumfuata taratibu kwenye korido. Akiwa amejeruhiwa mguuni kwa kukanyaga vipande vya vioo vilivyovunjika, anajaribu kukimbia ili kuokoa maisha yake. Kisha anasikia sauti inayofanya moyo wake ugande kwa hofu kuu, sauti ya Lisa. Akiwa ameshika kisu chenye damu, anamsogelea Sohee huku akiwa na tabasamu lililopinda kwa ukorofi. Anamwambia kuwa sasa ni zamu yako kuhisi maumivu yangu. Msichana huyo anabaki amepooza kutokana na ukubwa wa chuki ya Lisa. Lisa anashika jembe chafu la bustani na kumpiga nalo Sohee kwa nguvu kubwa na ya kikatili. Kisha anamfunga kwa kamba kwenye kiti ndani ya chumba cha kulala, akiwa amemficha mbali na macho ya majirani, na anaanza kumwaga petroli kwenye sakafu nzima. Na hapo ndipo tunapogundua ukweli halisi wa mambo. Wakati mama yake Sohee alipowasili kwenye eneo la mauaji siku ile, kiuhalisia alimwona yule kijana Yong akiwa bado mzima wa afya na anapumua.
Jambo linalothibitisha kuwa Sohee hakuwa mtu aliyemuua. Hii inaonyesha pia kuwa mama yake hajawahi kukichoma moto kituo kile au nyumba ile. Alienda tu pale kwa ajili ya kuchukua simu na kazi za shule za binti yake ili kufuta ushahidi. Lakini wakati anaondoka, aliwaona wazazi wa kambo wa Sohee wakiingia ndani ya nyumba hiyo, jambo linalofichua kuwa kuna watu wengine kabisa waliohusika na vifo vyao. Kupitia machozi yanayomlenga, Sohee anamwambia Lisa kuwa bado wanaweza kuwa marafiki, bado wanaweza kuokolewa na kusaidiana, na labda hata kupendana tena kama zamani. Kwa sekunde moja na kwa uchache, Lisa anasita na kusimama akitafakari, lakini papo hapo mtikisiko fulani nje ya dirisha unavutia macho ya Sohee. Ni askari polisi. Tumaini kubwa linalipuka moyoni mwake, lakini ghafla linageuka kuwa hofu ya kifo wakati mwanaume huyo anapowasha sigara na kuitupa ile miali ya moto kwa dharau juu ya sakafu iliyoloweshwa petroli. Moto unalipuka kwa kishindo kikubwa, ukikuzunguka chumba kizima kwa ukuta wa joto kali na moshi mzito. Sohee akiwa bado amefungwa na anasongwa na moshi, anapiga kelele za msaada wakati moto ukiteketeza kila kitu. Wakati kila kitu kikionekana kupotea na matumaini kuisha, polisi wa kweli wanavamia na kuingia ndani kwa kishindo. Taswira hiyo inaonekana kama ukombozi, lakini katika kope la jicho, yule polisi feki anamnyang'anya bunduki kwa kasi, anampiga risasi ya chini na kumwangusha. Kisha anamvuta Lisa kwa nguvu na kutoweka naye kwenye giza la usiku. Hapo ndipo ukweli unapofunuka kwa mgeuko wa kushangaza na kushtusha mno. Yule adui bandia si mwingine bali ni baba mzazi wa Sohee, mwanaume mwenye maisha ya zamani yaliyojaa giza nene. Miaka mingi iliyopita, baada ya mke wake kufariki dunia wakati wa kujifungua, aliachwa akiwa amezama kwenye madeni makubwa ya michezo ya kamari. Ili kufunika makosa na kufeli kwake, alitengeneza ajali ya uongo iliyomhusisha binti yake, akijaribu kuibia na kudhulumu pesa za bima. Wakati mpango wake huo mchafu ulipofichuliwa na mwendesha mashtaka wa serikali, alitupwa gerezani. Baada ya kuachiliwa huru, alikuwa amelika na kutawaliwa kabisa na roho ya kisasi. Wakiwa wamevunjika moyo kwa majonzi makubwa, wazazi hao waliguswa sana na kitendo cha mwisho cha upendo cha mtoto wao, na hivyo licha ya maumivu makali yasiyovumilika yaliyosababishwa na yule mwanaume aliyeleta maafa hayo, waliamua kumchukua na kumlea Sohee, binti wa mtu yule yule aliyewaletea janga kubwa kwenye maisha yao. Hapa ndipo tunapogundua kuwa wazazi wake hawakuwahi kutaka kumuua Sohee. Dhambi yao pekee ilikuwa ni kumpenda kwa kiasi kikubwa kupitiliza, hata kama ilimaanisha kuzika kila siri kwenye vilindi vya uongo. Yule baba mzazi anakabiliana na baba mlezi wa Sohee kwenye mapigano makali na ya kikatili, na wote wawili wanaanguka kutoka juu ya jabali na kutumbukia kwenye mawimbi makali ya bahari iliyoko chini yao. Hakuna mtu anayejua kama kuna yeyote kati yao aliyenusurika. Hivyo Sohee anavunjika moyo kwa majonzi makubwa na kuporomoka kwenye mikono ya mama yake mlezi. Mama yake anamwambia kwa upole kuwa hata iweje, wewe ni binti yetu, mtoto wetu mrembo siku zote. Wakati huo huo, Lisa akiwa amepigwa na kuteswa vibaya sana, anakutwa akiwa hai ndani ya kabati la nguo. Akiwa anapumua kwa shida mno, anakimbizwa hospitalini ambapo inaonekana kuwa atapona majeraha yake ya nje na ya ndani ya nafsi. Baba mlezi naye, kinyume na matarajio ya kila mtu, anaokolewa kutoka baharini. Siku zinapita katika hali ya maombolezo na kuchanganyikiwa, huku mashujaa wetu wakijaribu kupona kutokana na maisha yaliyopita. Sohee akiwa bado anasumbuliwa na kumbukumbu za kila kitu, anamtembelea Yiyu ambaye bado anauguza majeraha yake. Akimwona akiwa hai, macho ya kijana huyo yanang'aa kwa furaha ya dhati kabisa. Wanatembea pamoja kwenye jumba la maduka, wakicheka kwa mara ya kwanza baada ya kipindi kirefu kinachohisiwa kama umakini wa milele. Yiyu anamweleza ndoto yake ya kuwa msanifu majengo ili ajenge nyumba ambapo yeye na Sohee wataweza kuishi kwa amani. Bado amezama kwenye ulimwengu wa mapenzi makubwa kwake. Sohee akizidiwa na hisia, hamkatai lakini pia hamkubali hapo hapo, akiacha mlango wazi wa mapenzi mazuri katikati ya tabasamu zao zinazong'aa. Baadaye anarejea kwenye mabaki ya nyumba yake iliyoungua. Kwa umakini mkubwa anakarabati sehemu ya nyumba hiyo. Baadaye wazazi wake walezi wanawasili na anakuta amewaandalia keki yenye maneno yaliyoandikwa heri ya siku ya kuzaliwa. Ndani kabisa ya nafsi yake alijua kuwa mtoto wao wa kiume ndiye aliyemwokoa kutoka kwenye moto, na keki hiyo kiuhalisia ilikuwa ni kwa ajili yake, kwa sababu leo ingekuwa siku yake ya kuzaliwa kama angekuwa bado yuko hai.
Kisha anamwaga siri ya moyo wake na kuomba msamaha, akiamini kabisa ndani ya nafsi yake kwamba kama yeye asingekuwepo, labda mtoto wao angekuwa bado yuko hai leo. Mama yake mlezi anamshika mkono wake kwa upole na kumfariji kwamba vifungo vya familia yao havitasambaratika kamwe, akimkumbusha kuwa mtoto wao hakika anawaangalia kutoka mbinguni, akiwa na kiburi kwa njia aliyoichagua na kwa jinsi binti huyo alivyokuwa na moyo mwema. Wakati ikionekana kuwa uponyaji wa nafsi unawezekana, mgeuko wa kutisha unalipuka ghafla. Ile supu aliyowapakulia usiku ule ilikuwa imewekwa sumu, sio kwa mikono yake mwenyewe, bali na baba yake mzazi. Sohi anapooza kwa hofu kuu, nguvu na ushawishi wa mwanaume huyo kwake hauwezi kuvunjika. Anamwambia kuwa wanaweza kuanza maisha mapya pamoja, lakini watahitaji pesa. Anamtaka afungue sefu ya siri ya familia. Na baada ya matukio yote ya moto, damu, usaliti na kifo, hadithi inafungwa kwa muungano dhaifu lakini wenye nguvu. Familia iliyosambaratishwa na uongo inarudishwa pamoja na nguvu ya upendo. Chuki iliyowahi kuteketeza kila kitu inachukuliwa nafasi yake na msamaha pamoja na uponyaji wa nafsi. Makovu yanabaki, lakini miali ya upendo, ingawa imepigwa na dhoruba, inakataa kuzimika. Kwa sababu mwisho wa siku, hata wakati chuki inapoiba mambo mengi mno, upendo ambao ni cheche isiyozimika kabisa, unatoa nafasi ya pili ya maisha. Nini maoni yako kuhusu kisa hiki? Shusha komenti yako hapo chini. Usisahau kusubscribe na kushare ili kuendelea kubaki ndani ya The Story Zone TV.